Get 2 weeks absolutely free, 1 year and get 3 weeks absolutely free. To sign up, visit epaper.nationmedia.com or email subscription@ke.nationmedia.com. Offer valid till 28th February 2021.
Following the mortgage regulations of 2020, how easy is it for one to utilize their accrued pension benefits to purchase a house?
As a member, the first thing that I will need to do is confirm that my scheme has actually put this facility in place. Does this have a real chance at transforming the lives of Kenyans? Yes.
What are the gray areas in the new regulations?
That 40% is income tax payable when a member accesses it. Unless you have a mandate to defer that tax, it means that that 40% would be taxed today as you're accessing it, which would mean it's less than 40%.
In the next edition of Business Redefined, we host the head of Umbrella Funds and Director of Pensions for Africa at Zamara Group to unpack the mortgage regulations of 2020.
All these reporters are assuming we know what female genital mutilation is.
It's one of those stories that I've watched before. It leaves me with more questions than answers, you know.
I don't see how this story moves the fight against FGM forward.
There's no new angle, there's no newness.
But that PTC at the border, for me, was the story.
And that PTC for me is the problem.
Dennis, what is Nyembeza Uwasi? What is Uwasi?
Don't guess.
Select a plot of value-added land within Garden of Joy gated community off Koma Kenol Road, Machakos. Na ukwamue Januari na 21K with Optiven. Call us now on 0790 300 300.
This is NTV.
Naam, sadakta mtazamaji popote ulipo Jumapili ya leo, natumai kwamba siku yako imekuendea vyema na kwamba mwaka wa 2021 unazidi kukuendea vyema. Karibu katika NTV Wikendi, tuangazie masuala kemkem ambayo tumeyapa uzito hii leo, lakini kwanza tuanze kwa vipasho.
Ni mtu wa wheelbarrow uliza laptop zilienda wapi?
You cannot come and lecture us about why things have not have happened when you are the one who has brought confusion.
Naibu Rais adai handisheki inaelekea kuvunjika huku Raila akimsuta kwa anachodai ni ahadi za uongo.
They were to have some affair. So in that, things became complicated.
Hospitali ya Bomu yathibitisha mzee wa miaka 60 anayedaiwa kufariki akishiriki ngono alipata mshtuko wa moyo.
Wale wanasimamia mahospitali yetu wa haki yao na and their welfare must be protected.
Hata waende strike miaka 100, hakuna pesa mimi nitalipa.
Serikali kuu na za kaunti zazidi kulumbana kuhusu mgomo wa wahudumu wa afya huku hali ikizidi kuwa mbaya hospitalini.
Huku wanaahidiwa kwamba watapata pia pesa mzuri.
Na suala la vijana kurubaniwa kujiunga na magaidi bado linawaumiza vichwa wazazi na viongozi katika pwani ya Kenya.
Mubashara kutoka Jumba la Nation. Hii ni NTV Wikendi na Daniel Mule.
Na mtazamaji, karibu tena kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina katika lugha ya ishara. Hii leo tunaye David Agondoa.
Hali ya taharuki imetanda katika mji wa Kapedo baada ya afisa wa ngazi ya juu wa GSU kuuawa mapema hii leo katika shambulio ambalo lilitekelezwa na watu wasiojulikana. Emadau Abokol aliyekuwa akikagua operesheni za kiusalama pamoja na kikosi chake walivamiwa na wanaodaiwa kuwa ni wanachama wa genge sugu la wahalifu kutoka Pokot. Afisa mwingine wa GSU amejeruhiwa katika hujuma hiyo, na tukio hilo lililojiri kilomita 7 kutoka Baragoi mjini limewaacha wakazi katika hali ya wasiwasi, huku maafisa zaidi wakipelekwa kushika doria. Na sasa tukiangazia masuala ya siasa ni kuwa naibu rais William Ruto amedai kuwa huenda handisheki kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ikasambaratika, huku akimtaka Odinga kukoma kuvuruga ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee. Raila Odinga kwa upande wake amemtaka Ruto kukoma kuhadaa wananchi kwamba atafanya maendeleo akichaguliwa rais, ilhali ahadi alizotoa wakati wa kampeni bado hazijatekelezwa pamoja na chama chake. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Safari ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 inaendelea kushika kasi, huku kinara wa ODM Raila Odinga akionekana kupasha misuli moto. Leo hii pamoja na wanasiasa kutoka Nairobi walihudhuria misa katika kanisa la Katoliki la St. Joachim Soweto, walikonadi sera za BBI na kutafuta uungwaji mkono kabla ya kuandaa msururu wa mikutano ya umma. Katika mikutano yote aliyohudhuria, Raila alimlimbikizia naibu wa rais William Ruto lawama za mapungufu ya serikali ya Jubilee. Kulingana na Raila, Ruto amepunguza kasi ya maendeleo walioahidi wa Kenya kwa kuzipa siasa kipaumbele.
Wao wakati mwingine waliahidi Wakenya mambo mengi zaidi. Mr. 6 months. In 6 months' time, we shall give all the children in schools laptops. In 6 months, we shall be able to create 1 million jobs for our youth. Sasa wanasahau mambo haya, wanarudi kusema sasa mambo ya mwananchi mdogo, yule mtu wa mkokoteni, yule mama mboga, yule mtu wa wheelbarrow. Wanauliza laptop zilienda wapi?
Msikuje hapa ati mnakuja kukosoa rais, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mmekaa, kaeni polepole.
Naibu wa rais kwa upande wake anadai kuwa handisheki kati ya Raila na rais ndiyo iliyopunguza kasi ya maendeleo nchini.
You cannot come and lecture us about why things have not have happened, why we have not created the 2 million jobs we have promised to create, when you are the one who has brought confusion.
Lakini akizungumza katika eneo la Soweto, Raila alisisitiza kampeni ya Ruto ya Hustler ililenga kuweka tabaka za watu, akishikilia kuwa uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ulisalia imara.
Hakuna mtu anataka kuwa mtu wa kusukuma wheelbarrow maisha yake yote, au mkokoteni. Mkokoteni unasukuma kwa sababu hakuna kazi nyingine, sio? Sio unasukuma unataka, eh? Sio unasukuma unataka. Hiyo ni kutusi wewe, ni kutusi wewe. Kwa hivyo tunasema ya mambo ya wheelbarrow kwenda naye huko Sugoi.
Haya.
Na mtazamaji, mbali na hayo sasa tuangazie mengine ni kuwa sitofahamu kati ya serikali kuu na zile za kaunti kuhusu namna ya kuzima mgomo wa wahudumu wa afya inazidi, huku sasa serikali kuu ikizitaka zile za kaunti kufanya mashauriano na wahudumu wa afya katika kaunti ili kupata mwafaka kwa mgomo unaoendelea. Kwa upande wao, wahudumu wa afya wameapa kuendelea na mgomo hadi serikali za kaunti zitakapotia saini makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiwa saini na serikali kuu. Helen Aura na mengi.
Inaonekana wagonjwa watazidi kuhangaika kwani mashauriano kati ya wahudumu wa afya na serikali za kaunti hayajazaa matunda.
You are told you should go back to work, Though we have not agreed to give you the PPEs, though we have not provided you with a comprehensive cover, and when you die, we have no capacity to compensate you.
Kwa mujibu wa serikali za kaunti, matakwa ya wahudumu wa afya yamevuka mipaka na sasa wanaitaka tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC kuingilia kati, haswa katika suala la marupurupu ya kuwakinga wahudumu wa afya na hatari kazini. Magavana wanalalamikia kwani licha ya baadhi za kaunti kutimiza matakwa ya wahudumu hao hawajarejea kazini.
Hata waende strike miaka 100, hakuna pesa mimi nitalipa, kwa sababu hawa nurses wanalipwa hata kuliko engineer.
Baadhi ya kaunti zinaendelea na mikakati ya kuwapiga kalamu maafisa wa afya wanaogoma.
Any threat to fire a clinical officer, to fire any healthcare worker, can never actually go without an answer. And that is why we are saying we are not politicians. What we want is a consideration, prioritization on matters of health.
There is a mistake that we have done as a country. We have left a technical department to be managed by political leaders. And I have no problem with politicians. But when you give a politician a technical challenge, what they will give you is a political solution.
Kwa upande wake, waziri wa leba Simon Chelugui amesema kuwa wizara yake inaendelea na mashauriano na wahudumu wa afya ili kuafikiana kabla ya mwisho wa mwezi huu wa Januari. Helen Aura, NTV.
Naam, na sasa tukivuka mipaka kuingia taifa jirani ni kuwa sasa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine anasema amekosa chakula akiwa na mkewe baada ya nyumba yao kuzingirwa kwa siku ya nne sasa na majeshi pamoja na polisi ambao wanawazuia kutoka wala yeyote kuingia katika boma hilo jijini Kampala. Katika mtandao wake wa Twitter, Bobi Wine anasema kuwa maafisa wa usalama ambao wamezingira nyumba hiyo walimpiga mkewe alipojaribu kutoka nje kutafuta mboga kwenye shamba lao. Kadhalika anadai ujumbe ulioongozwa na mbunge maarufu nchini humo Francis Zaake ilikuja kumwona Bobi Wine ulizuiwa na mbunge huyo kupigwa hadi akalazwa hospitalini. Chama chake Wine cha NUP sasa kinaitaka serikali kukoma kumkandamiza kiongozi wao huku kikizidi kupinga matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini humo yaliyompa Rais Yoweri Museveni ushindi wa asilimia 58.6 akifuatiwa na Bobi Wine kwa asilimia 34.8. NUP itatoa mwelekeo kuhusu hatua watakazochukua ili kupinga matokeo hayo ya uchaguzi. Na sasa turejee hapa nchini na kulishuhudiwa kizaazaa hii leo katika kanisa la Kianglikana parokia ya Mtakatifu Paulo katika eneo la Yala, kaunti ya Siaya, ikiwa ni baada ya baadhi ya waumini kuvunja kufuli ili kuingia kufanya ibada. Inasemekana kwa wiki mbili sasa waumini hawajaweza kufanya ibada katika kanisa hilo, na ikiwa ni baada ya kasisi wao kulifunga kutokana na mgogoro wa uongozi ambao umekuwa ukilikumba kwa muda. Kundi la waumini wanaopinga hatua ya kasisi huyo lilifika leo na baada ya kuvunja kufuli liliingia na kuendelea na ibada huku wakipiga marufuku baadhi ya viongozi wa kanisa hilo.
It has been so frustrating and so embarrassing to close the house of Lord to the congregants.
Ni aibu kubwa kama mtumishi wa Mungu anatuma mtu archdeacon mzima na akuje na anachukua leader wetu anaitwa Judith Magudha, aenda akanunua vifuli 4.
Na mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona hayo, na kwa hayo tunaenda mapumzikoni, tutarejea na mengi zaidi kwenye NTV Weekend.
Get fresh, gotta get fresh.
Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zidi na improve Downy. Protect nguo zangu nanukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote nazi boom boom pow, powerful freshness. Downy's boom boom pow.
Na ni 15 bob tu.
Welcome to our new office. Wonderful sight.
Just imagine 1, 2, 3, 4. Ha.
This is where the parking is, and then the warehouse front door here, the reception here, and the fridges here. The lorry's entrance there, and their exit there. One way only. What is it?
So where is the building?
Fast, stress-free construction. Get your factory-made buildings in 10 weeks with SafBuild. Order yours now. SafBuild, a quality building solution from MRM.
Do more to protect yourself and family from viruses that remain on the clothes. Separate laundry that has been exposed and do not shake to minimize the possibility of dispersing the virus through the air. Soaking your laundry in water and hand washing powder does more to kill germs than just a normal wash. After washing, dry your clothes in direct sunlight.
They say we do the expected. We say we're more than you expect. Sunlight, more than you expect.
All these reporters are assuming we know what female genital mutilation is.
It's one of those stories that I've watched before. It leaves me with more questions than answers, you know?
I don't see how this story moves the fight against FGM forward.
There's no new angle, there's no newness.
But that PTC at the border, for me, was the story.
And that PTC for me is the problem.
Dennis, what is Nyembe za Uasi? What is Uasi?
Don't guess.
Select a plot of value-added land within Garden of Joy gated community off Koma Kenol Road, Machakos. Na ukwamue Januari na 21K with Optiven. Call us now on 0790 300 300.
Naam, karibu tena, tunaendelea na NTV Weekend na kiranja wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata amesema kuwa hajutii msimamo wake wa kumwandikia barua ya tahadhari Rais Uhuru Kenyatta ikiwa ni hapo mwishoni mwa mwaka jana, na kwamba yuko tayari kwa lolote. Kang'ata amesisitiza kuwa hali ya kisiasa sio shwari Mlima Kenya na kwamba chama cha Jubilee kinapaswa kupanga mikakati ya kurekebisha hali ya mambo.
Hiyo haikuwa maneno yangu, ni watu walinituma. Wajua, sisi ambao tumetoka hii mlima, ukweli ni kwamba tumepatia Uhuru Kenyatta heshima kabisa, na kila mtu amempatia heshima. Lakini ni vizuri pia wakati iko jambo iwe mtu anaongea ukweli. Wananchi wangetaka hao wote wanasiasa wakubwa, iwe ni Bwana Moses Wetangula, iwe Bwana Raila Odinga, iwe Bwana Musalia Mudavadi, iwe ni Rais Uhuru Kenyatta, iwe ni William Samoei Ruto Vice President, wawe waongee lugha moja, wasiwe wasigawanyike. Wakigawanyika hii kitu inaweza leta shida.
Na sasa tukiangazia suala lingine ni kuwa kushawishiwa kwa vijana kujiunga na kundi haramu la Al-Shabaab kunaendelea kushuhudiwa pwani ya Kenya, huku maafisa wa polisi wakisema kwamba idadi kubwa ya vijana wanatoka kaunti za Kwale na Kilifi. Pia ni suala ambalo limekuwa biashara kwa wale ambao wanahusika na kuwachukua wale vijana na kuwasafirisha hadi Somalia. Maafisa wa usalama aidha wanasema kwamba wengi wao wamejipata mashakani na hata kuuawa. Kevin Mutai na taarifa hiyo.
Ngoja hiyo wiki moja mtoto wangu akurudi mpaka sasa.
Familia nyingi zinataabika hapa nchini kutokana na watoto wao kujiunga na kundi haramu ya Al-Shabaab. Hili limesababisha kuathirika kwa usalama kutokana na mashambulizi yanayotekelezwa na kundi hilo, huku maafisa wa usalama wakisema ugaidi umechangiwa na kushawishiwa kwa vijana kujiunga na kundi la Al-Shabaab hasa kutoka hapa pwani.
Akasema kwamba alikuwa ataka kuvuka, mimi sijui, manake kutoka kwangu alisema enda Malindi kwa 1 week atarudi. Nikamkosa baada ya 1 week hajaja, nikapiga simu Malindi kumjulia yu pale ambaye atateremkia. Nikipiga nikaambiwa hajafika, hajawahi kufika hapo. Kumbe alinidanganya na akaenda zake Mandera.
Tumegundua kwamba familia nyingi ambazo zinavunjika zinawapa nafasi hawa wanaitwa recruiters kuingia na kuwachukua watoto. Alafu pia tunajua kwamba kuna watu wako katika biashara ya kuwashawishi watoto wa watu kwenda kuingia katika haya makundi ya itikadi kali ili waweze kupata pesa. Na tunataka kuhakikisha kwamba wale wanafanya kazi hiyo wanamalizika.
Vijana ambao wanajiunga na magaidi wanarubuniwa kuwa wanayoyafanya yatawapa tofiki na kuingia peponi, na hili kwa mujibu wa viongozi wa Kiislamu linachangiwa na vijana wengi kukosa mafunzo sahihi ya Uislamu.
Ukijiingiza katika jihadi na ukaua makafiri, basi wewe ukifa moja kwa moja unaitwa shahid na unakwenda peponi. Na ukisha kwenda peponi wewe utapatiwa wanawake hurul ain, wale wanawake peponi 40. Kisha wewe utapewa nafasi ya kuwaombea katika familia yako watu 40 ili waweze kusamehewa dhambi.
Kulingana na maafisa wa usalama, vijana wengi wanaovuka kwenda Somalia kujiunga na kundi hilo wanatoka Malindi na Kwale. Pia wanasema baadhi ya wanaohusika na kuwachukua vijana hao wanajulikana, na hivi sasa wengi wao wameenda mafichoni wakisaidiwa na familia zao.
Huku wanaahidiwa kwamba watapata pia pesa mzuri, na kweli baadhi yao wanapata mishahara mizuri tofauti na jeshi la serikali. Wale kule wanapata mshahara mkubwa, wanachoshika ni chao.
Serikali imechukua hatua kali, imewakamata wengine kati ya wao, wengine wamepata kuondolewa kutoka kwa society, na tutazidi kufanya kazi hiyo sana.
Ukosefu wa usalama kutokana na tishio la ugaidi umesababisha hata baadhi ya shule kutofunguliwa na hata walimu kutotaka kufanya kazi katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Katika kaunti ya Mandera, Gavana Ali Roba anasema kati ya shule 295, 129 zimesalia mahame kutokana na kero ya Al-Shabaab.
The absolute truth and the absolute reality that I, as the governor of Mandera County, not any other ordinary person mandated to run the affairs of this county, do categorically and authoritatively state that more than 50% of this county's roads are under the control of Al-Shabaab.
Kila mara magaidi hushambulia magari ya usafiri wa umma na hata kuharibu mikonga ya mawasiliano katika sehemu ambazo wanafanya operesheni zao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Naam, hakika swala linalohitaji kushughulikiwa kwa dharura. Tukiangazia mengine, duka la jumla la Ketias mjini Eldoret linakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza bidhaa dukani humo. Gabriel Kudaka na taarifa hiyo na nyingine kwenye mseto wa matukio majimboni.
Chanzo cha moto huo uliochukua zaidi ya saa 4 kudhibitiwa bado hakijajulikana. Wazima moto kutoka kaunti ya Uasin Gishu walishirikiana na washikadau tofauti tofauti kuzima moto huo ulioanza mapema leo asubuhi.
The only issue and the big problem is the damages that maybe it has caused.
The fire started at the fourth floor. We are lucky that we did not have any injuries.
Kwingineko, baadhi ya wenyeji kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wameitaka serikali kuu kufufua ujenzi wa taasisi ya mafunzo anuwai ya Chepareria. Ujenzi wa mradi huo uliotarajiwa kugharimu shilingi milioni 150 ulisitishwa baada ya taasisi hiyo kubomoka mwaka wa 2017 kutokana na utendakazi mbaya.
This is a matter which was reported to DCI in 2016, but action has not been taken.
Katika kaunti ya Kiambu, wenyeji wa vijiji vya Komo, Kwaheri, Kangoki na Githoma mjini Thika wamelalamikia hali duni ya barabara, hali inayoathiri shughuli za biashara na usafiri.
Nimeenda hasara kama ya kitu 10,000 kwa sababu nguruwe zangu zimelala zikiwa hazina nini, hazina chakula.
Na hatimaye katika kaunti ya Nakuru ilikuwa ni sherehe ya aina yake baada ya wenyeji kutangamana na maafisa wa polisi katika kituo cha Molo. Baada ya kushiriki chakula na vinywaji, maafisa wa polisi walizawadiwa bidhaa mbalimbali ikiwemo godoro, mablanketi na televisheni, kando na kuboresha mazingira ya utoaji huduma katika stesheni hiyo.
We are privileged to see the most modern functioning of cooperation between the public and officers.
Gabriel Kudaka, NTV.
Naam, kwa taarifa hiyo tuna mapumzikoni tena, tutarejea na mengi, endelea kutazama.
Tunukiwa.
Siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Piga *444# utunukiwe credo double double.
Dawa ni ya mede viroboto funza na pia kuguni tunauza.
Hello.
Hello sir.
Huyu si Alusa.
Sir.
Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema?
Haya, I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered times 2. Sasa ili tuhakikishe laini ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako.
Okay. Sawa, ID ni 204 45. Safaricom si wawaitishi mtu PIN.
Nitafunga hii laini yako usiponipa hii maelezo.
We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo.
Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control.
I have learned that you're not too young to start investing. The earlier you invest, the better for your future. My name is Ruth Waithera Mwangi. I'm a sales and marketing professional. My journey with UAP Old Mutual began about 4 years ago. My first meeting with Simon was over a cup of coffee. He showed me a couple of simulations of how my money would grow over time, and it opened my mind to the idea of investment. Old Mutual is very personal and human in their approach. You are able to see a partner who cares about you, who takes your investment seriously as if it's their own investment. It does show the surety and how solid UAP Old Mutual is.
Kuchukua selfie ni kuchukua control ya future yako. Buy an OraQuick or Insti HIV test kit from your local pharmacy or through MyDawa. Hurry and get yours today at 150 Kenya shillings for a limited period of time. To talk to someone on how to use the test kits or interpret the test results and what to do next, call 1190. Amua kujua. Chukua selfie.
I wish I could have soft and glowing skin.
New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa.
Maji mdosi wangu ametupa simu yangu ndani ya maji.
Mdosi wako ako sawa? Venye Nkirote ameniambia ajui, nikimpigia simu ashiki. Hi, guy, what?
For the women who deserve more, Molped is now in Kenya and more than 40 countries. With its nylon-free surface, new Molped has unique softness and up to 100% protection. Your skin will love it.
Ndio mira sasa kwenda viwanjani haraka upesi. Ni Joshua Makori aliyekuwa mshambulizi mahiri wa Harambee Stars, Tusker, AFC Leopards na Yanga ya Tanzania, Boniface Ambani amewashauri washambuliaji wa ligi kuu ya kandanda humo nchini kufanya mazoezi ya ziada ili kufunga mabao mengi ndani ya msimu mmoja. Ambani ambaye kwa sasa ni kocha aliweka rekodi ya kutia kimiani mabao 26 akiwa na Tusker, rekodi ambayo haijavunjwa hadi leo. Kwa sasa Eric Kapaito wa Kariobangi Sharks ndiye mfungaji bora wa ligi ya BetKing akiwa amepachika kimiani mabao 11. Na msimu huu unaonaje katika ule ufungaji wa mabao? Maanake namuona Eric Kapaito anang'ang'ana aivunje rekodi yako ya mabao 26.
Ya, ni baadhi ya changamoto ambazo niliweza kuambia. Kapaito siongea, ule striker FC Leopards Machapo pia siongea. Niliwapea changamoto nikamwambia jamaa, mnaweza, kwa sababu kwa ukweli ikiwa timu ni 18, 18, mechi ni ngapi hizo? Mechi ni 17. Kwa hivyo ukijiwekea labda mechi kwa mzunguko wa kwanza bao 15 peke yake mzunguko wa kwanza, Ukipiga bao 15, mzigo wa pili upige bao zingine 15, ushavunja rekodi. Kwa hivyo lazima ukijua kakawa striker lazima ujiweke nini, ujiweke mikakati. Lazima ujiweke targets, ujue kwamba mimi ni striker, yes. Target ni nini? Target ni ile rekodi iliyoko nambani. Naitaka. Na kama unaitafuta, na lazima uitafute katika kipindi cha kwanza. Huwezi sema kwamba unataka kuanza kuitafuta kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza kidogo watu wanakuwa wamelala, madefender kidogo wanakuwa wamelala, teams zinakuwa zimelala. So kipindi cha pili ni hapo ndio kila mtu anashuka, mzee nataka kushuka. Unapata sasa zile teams nyingi zinaanza kucheza ile defensive sana. Kwa sababu pia madefenders washakujua, washajua ni striker mgani. Kwa hiyo wanaanza kukazia. Kwa hivyo kipindi cha kwanza ni lazima ujaribu kusukuma sana.
Ilikuwa ni siri ni gani kufunga mabao 26 katika ligi kuu ukiwa na Tusker, ukayoyomea Yanga kule Dar, alafu ukafunga 24 ukiwa ndani ya jezi nambari 24?
Siri ni kwamba unajua, si usema kwamba kocha anakupea 30% peke yake. 70% utaitoa wapi? 70% ni wewe mwenyewe, lazima upige shughuli. Nikiangalia siku enzi zangu, kitu nilikuwa nafanya ni kwamba wakati kocha ameshamaliza zoezi, mimi nilikuwa mwenyewe nilikuwa nabaki nyuma. Naambia kocha, tafadhali mtaniacha mipira mimi mwenyewe, na labda nitafute ule goalkeeper kama Voyo mwenye najua kwamba alikuwa kidogo achezi sana. Huyo kidogo nabaki naye pia tunafundishana mambo mbili matatu hivi. So baada ya hapo najua baada ya dakika labda baada ya lisaa moja nitakuwa nimejifunza mambo mawili matatu ambayo kwa kweli baadaye yataweza kunisaidia.
AFC Leopards imewanyuka vinara KCB mabao 2-1 uwanjani Kasarani na kusitisha rekodi ya vinara hao wa ligi ya BetKing KCB kucheza mechi 6 pasi na kushindwa msimu huu. Samuel Mwangi aliweka Sidwedwe kifua mbele kunako dakika 25, naye Elvis Rupia alikombolea Ingwe dakika 4 baadaye. Rupia alitia kimiani bao lake la pili na la ushindi kwa Chui dakika ya 57. Rupia sasa amefunga jumla mabao 8, matatu nyuma ya mfungaji bora Eric Kapaito wa Kariobangi Sharks aliye na 11. Kutokana na ushindi huu, AFC imepanda hadi nafasi ya 5 kwenye jedwali na alama 12, 6 nyuma ya KCB iliyo kileleni na alama 18. Wakati huo huo, Wazito iliyo ya 4 iliyoshinda Bidco United mabao 2-1 ugani Utalii, nayo Posta Rangers ililaza Vihiga United bao 1-0 huko Mumias.
Kuandaliwa ule mpira pembeni kulia, akateleza kwa kasi kweli kweli na moja kwa moja.
Ndio hayo tu kwa na usiku mwanana.
Na asante Yoshua Makori, na mimi sina la ziada katika NTV Weekend. Nasema shukrani kwa kuwa nami, na katika lugha ishara tulikuwa naye David Agondoa. Endelea kutazama NTV.
This is NTV.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
To help fight the spread of coronavirus, learn Lifebuoy's hand washing habits. Wash hands with soap or use an alcohol-based hand sanitizer. Together, let's help fight the spread of coronavirus in Kenya.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big meaty taste.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes